Bana, mwaka 2011 ulikuwa ni mwaka mbaya sana kwa DiamondPlatnumz, kwani ndio mwaka ambao alimpoteza bibi yake, bibi mzaa mama ambaye anaweza nikasema ndiye aliyempatia mafanikio, kwani bibi huyo ndiye ambaye alimpatia cheni aliyouza na kwenda kushoot video wimbo wake wa Kamwambie. Bana, kwa kipindi hicho DiamondPlatnumz pamoja na mamake walikuwa na ndoto, lakini hawakuwa na fedha za kuweza kuzitimiza ndoto zao, na ndipo bibi yake alipojitolea na kuamua kutoa cheni yake ya dhahabu, na ndiko ambako DiamondPlatnumz aliuza na kupata nafasi ya kuwa msanii kama ambavyo tunamuona mpaka leo hii. Lakini mwaka 2011 ndio kipindi ambacho bibi yake alifariki dunia. Lakini baada ya kufariki, maneno mengi yalizungumzwa katika mitandao ya kijamii ya kwamba DiamondPlatnumz ametumia nafasi hiyo kumtoa bibi yake kafara ili azidi kufanikiwa zaidi katika mziki wake. Lakini kama tunaofahamu, DiamondPlatnumz huwa amekuwa ni mtu wa kuto kujibu mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii zaidi. Kwa upande wake alionyesha uchungu wake, na hata katika wimbo wake wa Binadamu aliweza kuzungumza na kusema ya kwamba alazwe mahala pema bibi yangu, mjukuu wake sasa anang'ara kimuziki Tanzania na dunia inanifahamu, ndio maana kwenye jukwaa sasa hivi likitajwa jina langu watu wanashangilia, na kuna wengine ambao furaha inawazidi kina, wanafikia hadi sehemu ya kulia. Bana, alikuwa ni maneno DiamondPlatnumz katika wimbo wake wa Binadamu Wabaya, nyimbo ambayo aliweza kuzungumza vitu vingi sana. Na siku ya juzi vile vile meneja yake ambaye anafahamika kama Babu Tale aliweza kutangaza nia ya kugombea ubunge katika moja ya majimbo ambayo yako Morogoro. Bana, katika akaunti yake Instagram Babu Tale ndo posti yake ya mwisho kabisa ambayo ameiweka akiandika maneno ya kwamba anakwenda kugombea ubunge, na katika posti hiyo anaonekana kwamba amevaa nguo ya Chama cha Mapinduzi, nikiwa na maana CCM, na watu wengi wamemtakia kwamba aende akagombee salama kama kina Mwana FA, kina Sallam SK. Kuna wasanii kutoka WCBWasafi kama Maromboso, kina Queen Darleen pia wameweza kumuishi Babu Tale ya kwamba anapokwenda Mwenyezi Mungu ambariki na akafanikishe kile ambacho anatamani kukifanikisha. Bana, hilo ni kubwa kwa Babu Tale. Lakini siku ya leo pia kuna taarifa za masikitiko ya kwamba mke wake ambaye anafahamika kama Sham amefariki dunia, na ni taarifa ambazo zinasambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii. Taarifa hizo zimethibitishwa na baadhi ya watu wa karibu kabisa katika familia ya jamaa ambaye anafahamika kama Juma Lokole, ndiye aliyekuwa wa kwanza kabisa kuandika katika peji yake Instagram, ambako aliweka klipu kama unayoiona hapo ikimuonyesha Babu Tale pamoja na mke wake wakiimba nyimbo ya Bushoke, ambayo kama tunafahamu Bushoke alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao alifanya poa sana siku za nyuma, na katika nyimbo hiyo alikuwa anasisitiza zaidi majumba na magari utayaacha duniani hutozikwa nayo. Ni moja ya nyimbo ambazo Bushoke zilipendwa sana, ni moja ya nyimbo ambayo ni inspiration ambayo ilimweka Bushoke katika ramani, licha kwamba leo hii still bado hatumuoni katika game, lakini alifanya mambo makubwa sana, na ndio maana Babu Tale pamoja na mke wake kwa pamoja walionekana ya kwamba wanafurahia nyimbo ya Bushoke ambayo alifanya kipindi cha nyuma. Bana, katika interviews mbalimbali ambazo Shami alifanya, alizungumza na kusema ya kwamba yeye ndiye aliyembadilisha Babu Tale, alikuwa ni Mswahili hata zaidi ya sisi ambavyo tunamuona. Ikumbuke kwamba Babu Tale amekuwa ni moja ya mamenejas ambao hawezi kukaa kimya, hasa pale msanii wake anapokuwa akionewa toka enzi za Tip Top Connection. Baada ya Tip Top Connection, kwa sasa yuko WCBWasafi na amebahatika kufanya kazi na wasanii wengi kama Madi Ali Tundamani, ambako pia walikuwa ni mmoja wa watu ambao walianza nao haso Madi pamoja na Babu Tale walikuwa wamelelewa pamoja. Lakini vile vile hii inakuja baada ya Madi kufukuzwa nyumbani na babake, ndipo ambako alienda kuishi kwa kina Babu Tale na safari yake ya kimuziki ilianzia hapo. Lakini kubwa kuliko ambalo ningependa tulizungumzie siku ya leo ni kuhusiana na baadhi ya watu ambao katika kipindi hiki kigumu ambacho Babu Tale anakipitia, kipindi ambacho kampoteza mke wake, wapo tayari ambao wanazungumza, wanasema tukio hili wanalihusisha moja kwa moja na ubunge ambao anakwenda kuugombea Babu Tale. Hicho ndicho kitu kikubwa ambacho kimezungumzwa sana na watu katika mitandao ya kijamii. Kama tunaofahamu, katika mitandao kila mmoja amekuwa akizungumza kile ambacho anajisikia, na kwa wengine wamekwenda mbali zaidi na kufananisha tukio hili na kafara labda. Lakini kwa upande wangu, kwa taarifa ambazo nimezisikia ni kwamba mke wa Babu Tale amefariki dunia wakati anapatiwa matibabu katika hospitali, licha ya kwamba hawajataja ni ugonjwa gani uliokuwa ukimsumbua, lakini tayari wanazengo katika mitandao ya kijamii wameshaanza kuchonga, wameshaanza kuzungumza vitu ambavyo walikuwa hawavifahamu, lakini ukweli ni kwamba mwanamama aliugua na alikuwa hospitalini. Sasa kuhusishwa na vitu ambavyo sio sahihi sio kitu kizuri, kwani Babu Tale kipindi hiki anapitia wakati mgumu sana, wakati ambako kampoteza mmoja ya nguzo za muhimu sana katika familia yake. Mke wake walikuwa wakipendana sana, walikuwa wakishirikiana kwa pamoja katika malezi ya watoto wa Babu Tale. Muda mwingi ameonekana ya kwamba yuko karibu na watoto wake, yuko karibu na mke wake, hivyo ambao anazungumza sijui maneno hayo amekuwa akiyatoa wapi na kueneza kwa kasi katika mitandao ya kijamii. Bana, kuna baadhi ya watu nimeona wamemtakia pole Babu Tale, kama Sallam SK ameweza kuposti rangi nyeusi katika ukurasa wake wa Instagram, hakuandika caption yoyote, lakini wabongo moja kwa moja wamehusisha na tukio hili la kufariki dunia kwa mke wa Babu Tale. Lakini achilia mbali na hilo, Mama Dangote, Esma Platnumz pamoja na watu wengine kwa pamoja katika peji zao za Instagram wameshiriki katika kumtakia Babu Tale pole kwa kifo ambacho kimetokea katika familia yake. Lakini vile vile baadhi ya ndugu, jamaa na marafiki wa karibu wameenda katika upande wa comments katika picha ya mwisho kabisa ambayo aliposti Babu Tale kuhusiana na masuala ya ubunge.
Kama nilivyokuambia, na wao pia wameandika maneno ya kumtakia pole, Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amtie nguvu. Na hata sisi G Media TZ muda huu tunamwambia Babu Tale pole huko aliko, na kama anatusikia sisi tumekuja kuzungumza hiki kikubwa ambacho watu wengi wanakieneza kwa kasi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na swala la ubunge wake pamoja na kifo cha mke wake, watu ambavyo wanahusisha. Bana, imekuwa ni kawaida sana kwa watu wa Morogoro kuhusishwa na matukio hayo. Hata katika kifo cha Sharo Milionea, Mkude Simba naye alibanwa sana kuonekana kwamba amehusika kwa namna fulani. Mkude Simba amekuwa ni mmoja wa watu kutoka Morogoro ambao amekuwa akihusishwa sana, hasa rafiki zake wa karibu anapokuwa akipotea katika dunia hii. Mkude Simba inasemekana kwamba kila rafiki anayekuwa naye karibu basi anapoteza maisha, lakini Stan Bakora amekuwa ni rafiki ambaye amekuwa karibu sana na Mkude Simba kwa muda sasa, lakini Stan tunamuona bado yupo. Na hata kwa Sharo Milionea mwaka 2012 alipofariki, watu wengi walihusisha kabisa na Mkude Simba, lakini mwenyewe alikuja kujibu maswali hayo na kusema watu wa Morogoro hatuna tabia kama hizo ambazo watu wengi wamekuwa wakihisi. Bana, mimi ninachokuomba, acha mawazo potofu, achana na habari ambazo sio za kweli zinazoenea katika mitandao ya kijamii. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakufahamisha, tunakusogezea vitu mbalimbali ambavyo mimi na imani kwa ufahamu. Behind the MIC, behind the mic ni the one and only the super special boy ambaye nimekusogezea hili linalo trend na kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Don't forget to subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kujipatia the latest updates ma